Kabisa.
Naona unapendeza na uzi wa Simba Sports.
Ya, ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma,
Hii imeandikwa MC Kisoda.
MC Kisoda Entertainment. Sio MC Kisoda ni jina, bali MC Kisoda, bali MC Kisoda ni moja ya kampuni ya Kisoda Entertainment. Shughuli zangu ni Master of Ceremony, mshereheshaji wa shughuli za send off, harusi na kadhalika.
Naam, leo moto umewaka. Moto umewawakia Wydad baada ya kuchapwa kwa kichapo cha bao 2.
Ya kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye ndo mwenye kila kitu, mwenye uwezo wa kila jambo lote. Lakini pili ni washukuru viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Leo tumekuja kuonesha kwamba namna gani mashindano haya ya kimataifa tulivyokuwa tuna uzoefu nayo na ni jinsi gani sisi Simba tukiwa katika mashindano haya tunaga masiara hata mara moja. Asubuhi leo tumeamka tukiwa Simba inashika mkia, kwa maana kwamba tuna pointi 2, lakini jioni ya leo inaingia saa 12 na tunaenda tunalala tuko na pointi 3, pamoja tukijumlisha na pointi 2 tuna pointi 5, tuna pointi 5. Kwa hiyo sasa hivi tuna pointi 5, tuna milioni 20 ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile tuna Misomisondo umepigaje hapo, kwa maana kwamba Onana umepigaje hapo, Ayubu umepigaje hapo. Man of the match siku ya leo kiukweli kabisa kutoka moyoni kabisa niseme kwamba ni golikipa wetu.
Amefanya saves.
Amefanya saves karibu 6 ambazo zingeweza kuruhusu kwake ingekuwa ni magoli, lakini ameweza kujitahidi sana kwa kadri ya uwezo wake. Lakini nimwambie tu Somba Somba Onana kwamba naye pia amefanya kazi nzuri kiasi kwamba mimi kama MC Kisoda nawaombea msamaha mashabiki wote ambao walikuwa wanamdharau, walikuwa wanamchukulia poa, na wote walikuwa wanamchukulia poa pia hata golikipa wetu Ayubu. Kiukweli Simba leo imecheza mpira mkubwa sana, na sio mpira ambao wa kushtukiza, bali ni mpira ambao wa kimataifa wa siku zote. Kwa sababu ukiangalia kikubwa kilichokuwa kinakisumbua Simba, wametoka hapa wakina Movic, wakina Mashuka wakasema oh, sijui kuna posho, sijui kuna nini. Simba haijawahi kudaiwa posho na mchezaji, wala Simba haijawahi kudaiwa mchezaji, na haijawahi kudaiwa mchezaji mshahara. Ila ni namna tu ya hali ya wachezaji wanavyokuwa wanalala na kuamka, na ukiangalia benchi lao la ufundi lilivyo. Tulikuwa na benchi la ufundi la ni kocha mkuu, kocha magolikipa na kocha wa viungo. Wote hao tumeweza kubakisha mmoja tu wa magolikipa, lakini wengine wawili tumeweza kuwaondoa. Kwa nini? Wachezaji wetu walikuwa hawana fitness ya kutosha. Kwa maana kwamba mwalimu alikuwa hafanyi kazi yake kama inavyotakiwa. Lakini pia mwalimu aliondoka, hatuwezi kumsema vibaya, ametusaidia sana na amefungwa mechi moja tu tangu aje. Lakini pia alikuwa hana namna ya kuweza kuwaamini wachezaji wengine kama leo ulivyoona wachezaji wengine ambao wameingia na wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba 3 coaches wamekuja kubadilisha Simba Sports Club.
Kwa wote bado nawakubali.
Wewe wote na wakubali, kwa sababu ukiangalia kocha mkuu Benchika ndio mfalme wa lile benchi, anaona jinsi anavyoshirikiana na wenzake. Lakini pia ukiangalia kocha msaidizi, ukimwangalia pia kocha wa viungo na kocha wa golikipa ambaye pia yupo, unaona kabisa kwamba wanafanya vile ambavyo vitu kama walimu ambao watakuwa wafanye. Kwanza kikubwa ambacho wananifurahisha mimi Benchika, anawapa confidence wachezaji, anaondolea ile hofu, kwa maana kwamba bana, chezeni mpira, mpira huu unachezeka na una uwezekano wa kushinda upo. Lakini pia vile vile ninachomfurahia Benchika ni kocha ambaye hapendi masihara akiwa yuko kazini, yuko serious muda wote, na huwa ni mtu wa kufurahi baada ya kuona wachezaji wamefanya vizuri. Naamini hata wachezaji wengine ambao hawajawahi kucheza, huu ndio wakati wao kucheza. Dirisha limefunguliwa juzi tarehe 15, tunaenda mpaka Januari. Sitaki kuona mchezaji anafanya hivi kwa sababu ya dirisha limefunguliwa kwamba anaweza akaachwa.
Nataka kuona mwendelezo.
Bali nataka kuona mwendelezo kwamba yeye ndo taaluma yake, ndo kazi yake inayomfanya familia yake na yeye mwenyewe hata akistaafu kwenye maisha ya soka, maisha yake yanaendelea kuwa vizuri. Kwa sababu ukichezea Simba leo, sawa, kesho utakuja kuchezea Al Ahly, utakuja kuchezea Wydad, utakuja kuchezea na timu zingine. Kwa sababu ndo vipaji vyote vinapatikana Simba. Kwa mfano kama kwa Tanzania, timu ambazo zinatoa wachezaji kwa wingi ni Simba, lakini pia na Mtibwa. Kwa maana ya nini? Wachezaji wanaonekana kwenye vilabu vyao wakifanya vizuri. Bernard Morrison alishakwambia Simba is University. Yaani Simba ni timu ambayo ni kama chuo cha kujifunza. Na kweli ukiangalia uhalisia wa sasa hivi, mchezaji yoyote anatoka nje akija hapa Tanzania hawezi kuacha kupata nafasi ya kucheza, na hawezi kucheza bila kuchukuliwa na timu nyingine au kuwaziwa na timu nyingine. Kwa hiyo MVP kutoka Onana tunamshukuru Mungu kutoka Rwanda amefanya vizuri leo, ameifanya Simba imekuwa ni timu ambayo ni bora, ambayo imeonekana kwamba ni timu ambayo ya kuogopeka.
Kutoka Rwanda
Kuna kauli moja alisha kuisema nani ndugu yetu mwenyekiti wa bodi Try Again, kwamba alikaa kwenye jukwaa la mechi ya Wydad na Mamelodi, kiongozi wa FIFA akamwambia timu yako inacheza vizuri kuliko Wydad na Mamelodi, watu wakambeza, lakini leo imekuja kudhihirika hapa kichapo kikubwa na kizuri, na haijawahi kutokea timu ikachoka kiasi kile.
baada ya kichapo, timu namba 2,
Sio Wydad ambayo wanaichukulia poa kama walivyotoka kuzungumza mzee wa Mashuko kwamba Wydad ni mbovu. Wydad ni timu kubwa. Timu kufungwa sio ndio mbovu, kwa sababu Simba imefungwa na Yanga tu, sawa? Ndio huwezi kuichukulia Simba kama ni timu mbovu. Lakini leo Wydad na Yanga, Yanga ni mbovu kuliko unavyofikiria wewe. Kwa sababu gani? Yanga anatakiwa ajifunze kwa Wydad. Yanga anatakiwa kujifunze kwa Simba. Na hata mechi yao ya kesho wakitaka kushinda, wajaribu kuangalia performance ya Simba leo, waambie wachezaji wao, chezeni kama mnavyoona hao wanacheza. Kwa sababu ukiangalia pressure kubwa ambayo ilikuwepo sasa leo ilikuwa kwa mashabiki kwamba mechi ya leo inakuwaje, tunatokaje, lakini wachezaji walikuwa hawana pressure yote na walikuwa wako vizuri, ndio maana wakaamua kufanya vile ili waweze kupata matokeo na matokeo yamepatikana. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia, tumefanikiwa. Hii ndio tofauti kubwa ya Simba na Yanga. Hii ndio tofauti kubwa ya mashindano ya Ligi Kuu NBC na mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF na FIFA. Hii ndio maana halisi ya kuona kwamba tunaleta kocha mkubwa kutoka kwenye timu kubwa ili kuja kufundisha mpira. Wachezaji wetu kila mmoja unayemwangalia ana furaha, hana shida yoyote. Hakuna mchezaji anadai posho wala hakuna mchezaji anadai mshahara. Wote wako vizuri kuanzia wanasajiliwa mpaka sasa ilivyo. Kwa hiyo mimi ninachokuambia watu mashabiki, tuje uwanjani kwa ajili sehemu kubwa sisi ni mashabiki namba 10 na wachezaji namba 12. Kama ni mashabiki namba 12, kazi yetu sisi ni kuishabikia Simba na kuja kuhakikisha kwamba tunapata matokeo uwanjani. Ukiisusia Simba kwamba matokeo haya sijafurahishwa nayo, huwezi jua kesho Simba anamkaje. Kwa hiyo leo Simba ameamka kivingine kabisa, na Simba ameamka kivingine kuanzia mechi ya Kagera kama unavyomuona. Ameshinda goli 3 nzuri, ameonyesha namna ya jinsi ya performance yake ilivyo.
chapa
Angalia golikipa amechukua clean sheet kule, amechukua clean sheet kwenye mechi hii. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kuona vitu vinavyoendelea kuwa vikubwa zaidi. Tunategemea, mimi kama MC Kisoda nategemea Simba kuiona kwenye robo finali. Nategemea Simba kuiona mpaka nusu finali kwa sababu ndio malengo yetu. Angalia wenzetu ukijua kwamba ni wachanga, wao malengo yao ilikuwa ni makundi. Lakini sisi malengo yetu robo finali tushacheza mara 4 mfululizo. Sawa? Tumeshacheza mpaka shirikisho. Sasa hivi tunachosubiria ni kwenda kuingia nusu finali. Lengo na madhumuni yetu ni hayo, na ndio maana mpaka sasa hivi Benchika akili yake haimwanzishi kwenye robo, inamwanzisha kwenye finali. Ndio maana sasa hivi anafanya kila mbinu, kila namna aweze kuona namna gani Simba tunafika robo finali ili tuweze kufika. Na tukifika robo finali ujue tumefika nusu finali. Niamini mimi bro, nakwambia ukweli. Ukiona Simba imeingia robo finali, ujue nusu finali utaiona. Kwa sababu Simba hii ni Simba ambayo ina kocha mkubwa kuliko, hataki kuharibu CV yake na wala hataki kuonekana timu yake ni mbovu.
kocha namba 1 kwa vilabu.
Ya kocha namba 1 kwa vilabu, lakini ndio kocha ambaye amekuja kwa ajili ya kuifundisha timu ya Simba na kuwafundisha makocha wengine ambao wapo.
Mwisho, kesho kuna mchezo wa watani wako, neno moja kwa kuelekea mchezo huo.
Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na kuomba Mwenyezi Mungu matokeo haya ambayo umetupa sisi, naomba pia uwape kesho Medeama, kwa sababu Medeama ni timu ambayo inatakiwa nayo isonge mbele, haitaki mbambamba. Kwa hiyo kesho naiona Medeama inaenda kuchukua pointi 3 chini ya Yanga.
Hamna utaifa hapo,
Utaifa, tunasema utaifa upo kwa Simba kwa sababu Simba ndio anaonyesha kipaumbele chake. Hebu angalia michezo yote iliyochezwa leo, kila siku Msigwa anarudi na fuko la hela. Lakini leo karudi na hela pale.
hajarudi na
Tena zingine zilikuwa hazitoshi. Na kwa taarifa tumwambie mama Kizimkazi anamuita Dodoma Gari kwamba Simba sio ya kuwepa milioni 10 kila goli. Simba atakiwa uwepe milioni 50 kila goli.
kwamba
Kwanza inafunga magoli mazuri, inafunga magoli ambayo ya kiufundi na yanaheshimisha nchi. Nakwambia tena, FIFA Rais alikuwepo hapa anasema this is Simba. Sawa? Anasema Simba nguvu moja. Ushawahi kumsikia akienda kule, alienda kule kuwasalimia ndugu zetu. Ushawahi kumsikia akisema daima mbele nyuma mwiko? Haiwezekani wewe leo uje useme timu hiyo kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko. Mwiko unafanya nini? Twendeni tukaishangilie Medeama kesho ichukue pointi 3. Kwa sababu hawa wenzetu hatuoni safari ambayo wanaendelea nayo.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.